Katika madaraka.
Asante sana ndugu yangu. Ni kweli mimi nilikuwa naibu wa rais kwa muda mfupi sana, mwaka 2 peke yake, na tukakosana na huyu Kasongo kwa sababu ni muongo, na mimi mambo ya uongo sitaki, na tukakosana na yeye kwa sababu ya kuteka vijana nyara na kuua vijana. Na mimi nilitoa taarifa nikiwa naibu wa rais hapa Mombasa, na nikamwambia Kasongo, mimi mambo ya mauaji sitaki, na ni makosa na ni kinyume na haki za binadamu. Pia Mungu hataki watu kuua wengine. Mimi ukiniuliza, nilifanya kazi ya kupigana na mihadarati hapa Pwani. Nikiwa naibu wa rais nilikuja hapa nikafanya mkutano mkubwa na maofisa wote wa usalama na viongozi. Na viongozi hapa wakanikashifu sana. Hawataki hiyo maneno kwa sababu wanahusika. Wengi sana wanahusika. Huyu Mohamed Adi alikuja kwa hiyo mkutano kwa sababu anapigana na mihadarati. Lakini wabunge wengi sana hapa Pwani, hata gavana alitoroka akatuma deputy governor. Hawataki hiyo mazungumzo. Kwa sababu lazima hii maneno tuiongee kwa njia ya ukweli, ya kwamba wanasiasa na wafanyabiashara hapa Pwani ndio wanafanya biashara ya madawa za kulevya ambayo inaumiza watu ya Pwani na Wakenya wengine. Na lazima watu ya Pwani wakuwe watu wakakamavu na waanze kuwa wakali na kukataa maneno. Labda nitaambiwa mimi niko na uchochezi. Mimi sina uchochezi. Mimi kazi yangu ni kuongea ukweli. Hii maneno ya Mlima Hills, ile madini iko pale ya Nodium, thamana yake ni karibu 20 trillion. Hiyo ni pesa inatosha kubadilisha Pwani. Tukuwe na mashule mazuri, tukuwe na barabara, kila boma ikuwe na maji, hata hii mashamba iko na absentee landlords inunuliwe ipewe masquatters ya Pwani. Lakini hii Joho wameshikana na William Ruto, wamefanya mpango, wamenyakua hiyo Mlima Hills, na hii madini ya watu ya Pwani inaibiwa, anaketi hasemi chochote. Huyu Mvurya. Kakamega tulikuwa na mambo pahali inaitwa Ikolomani, mambo ya dhahabu. William Ruto akajaribu kuuza hiyo dhahabu. Watu ya Kakamega wakakataa, vijana wakajitokeza wakasema hakuna, na hiyo maneno imesimama. Mimi hata kama nitaambiwa niko na uchochezi, ningetaka kuchukua nafasi hii kuambia vijana ya Pwani na watu ya Pwani, msikubali Hassan Joho na William Ruto wachukue hii madini ya Mlima Hills. Hii ni zawadi mlipewa na Mwenyezi Mungu bure ya kusaidia nyinyi kwa maisha yenu. Hii Mlima Hills mkilinda, maisha ya watu ya Pwani itabadilika. Watu ya Pwani watapata utajiri. Tunatumia hiyo madini isaidie na ikue zawadi kwa watu ya Pwani walipewa na Mwenyezi Mungu kubadilisha maisha yao. Lakini sasa viongozi wote wamenunuliwa na William Ruto, wanamfuata. Wanasema apewe nafasi aendelee tamu ya pili. Itakuwaje watu ya Pwani watapatia William Ruto awamu ya pili saa ile amenyakua Mlima Hills, ile iko na madini ambayo ingeokoa watu ya Pwani? Mimi sitaki niongee vibaya, lakini hiyo itakuwa ni ujinga. Ile mtu ambaye amenyakua mali yako, ile ambaye ingekusaidia kubadilisha maisha yako, ingetengeneza mashule, iunde barabara, ilete stima, iweke maji, inunue mashamba ya kupatia squatters. Yule yule sasa wakiwa na Hassan Joho wakuja waseme wacha huyu sasa aendelee tena. Ataendelea namna gani? Na yale amefanya kwa awamu ya kwanza ni kuumiza watu ya Pwani. Lazima watu ya Pwani waamuke, wachanuke, waseme hapana, haiwezekani. Kwa hivyo mimi niseme sisi tumekuwa, mimi nimekuwa pale kwa muda mrefu. Hayo maneno ya mashamba mimi nilifuatilia kwa sababu tulikuwa tumepeana ahadi. Ile pesa ya Settlement Fund Trustees ingekuja kununua mashamba hapa Kwale, hapa Kilifi, ilitumika kununua shamba pale Uaso Kidogo, ambaye ni shamba rais mwenyewe amejisaidia naye kama mtu binafsi. Na haya ndio mambo ilifanya mimi na yeye tukosane, kwa sababu hiyo ni maneno ambaye haistahili katika Jamhuri ya Kenya, ya kwamba watu hapa Pwani wana kukaa, pesa ile ingenunua mashamba isettle squatters hapa Pwani.
Viongozi wa kusimama na ukweli ambaye tutasikizana, tutatekeleza.
Let's change gear a little bit. I'll try to be as brief as possible of time so that we're able to tackle various issues. And